Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila siku na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu, usiku wa saa 9 tulikuwa tuna maombi ya toba na maombi ya upatanisho kwa Mungu, na Roho wa Bwana akawa amesema na mimi mara kadha wa kadha, na watu wengi wamekuwa wakiniuliza wakisema, mchungaji, kwa nini sadaka ya fungu la kumi umekuwa ukisisitiza sana kuliko yamkini sadaka nyingine zote? Sasa kuna mmoja aliuliza hivyo, na yamkini na mwingine anaweza akawa na maswali, kwa nini nasisitiza sana sadaka ya fungu la kumi? Na hata ukiwa umenipigia ama nakuandikia message ukanipa mashtaka katika ulimwengu wa roho kwamba biashara yako haiendi sawa, kwamba madeni yamekushikilia, hauna amani. Cha kwanza huwa nauliza, je, unatoa fungu la kumi? Sasa kwa nini sadaka hii huwa naisisitiza kwa umuhimu wake kuliko sadaka nyingine? Haimaanishi sadaka nyingine hazina umuhimu, lakini sadaka hii ya zaka imebeba hatia endapo hautaitoa. Sadaka nyingine, japo nyingine pia nazo zimebeba hatia baadhi, kama sadaka ya nadhiri. Kama uliweka nadhiri kwa Mungu halafu usipoitoa ile nadhiri unaingia kwenye shida, lakini si watu wote wanaoweka nadhiri, kwao ni wachache. Lakini fungu la kumi ama zaka hii huwa inawapeleka watu moja kwa moja kwenye hatia, kwa sababu ni agizo la watu wote. Tofauti na nadhiri, ni mtu binafsi anaweka. Kwa hiyo hii fungu la kumi ni maelekezo ambayo Mungu alianza kuyatoa toka kipindi cha wana wa Israel. Aliwaambia hivi katika zile kabila 12 za wana wa Israel, akatoa maelekezo kwamba kabila nyingine zitaenda kufanya kazi, lakini kabila la Lawi ambalo lenyewe linahudumia madhabahu, ambalo ni kazi ya ukuhani na mambo mengine ya nyumba ya Bwana, wao watabaki katika kuhudumia kazi hiyo na nyumba ya Bwana, lakini urithi wao na urithi wa nyumba ya Mungu ni ile sadaka ya fungu la kumi ambayo Mungu aliitambulisha kwamba ile ni fedha yake. Kwa hiyo ile sio fedha ya kuhani, haianzii kuwa ya kuhani, ile inaanzia kuwa ni fedha ya Mungu. Kwa hiyo ile ni fedha ya Mungu kwa watu wake, ambapo Mungu anaruhusu fedha ziwajilie watu wake, lakini 10% ya fedha iwayo yoyote ni ya Mungu. Kwa hiyo unakuta mtu akiitumia ile anaingia kwenye hatia, na ndio maana maandiko yanasema, maandiko katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7, nitaendelea, anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi. Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Angalia, ukipitia we mwenyewe neno kwa neno utakuta ni maneno mazito yameandikwa hapa, na Mungu anaongea kwa umakini na kwa msisitizo mkubwa. Lakini bahati mbaya sana, shetani anaelewa hivi vifungu vyote. Kwa anajua hawezi akamgusa mtu aliyebarikiwa na Mungu kupitia zaka. Na maandiko yameeleza baraka zilizobebwa. Anasema mnirudie mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana. Anasema hivi, mkanijaribu kwa njia hiyo, manake ninyi mmesema hamjaniibia, lakini mimi nawaambia mmeniibia.
na ninyi mmelaaniwa kwa sababu mmeniibia. Kwa hiyo unakuta watu wengi wapo kwenye laana, kwenye uharibifu, kwenye hatia ya kuto kuwa waaminifu kwenye kutoa mafungu ya kumi. Kwa sababu gani? Shetani anadanganya. Anajua kabisa ya kwamba ukidanganyika unaingia kwenye hatia, na ukiingia kwenye hatia unashikika na yeye, ana uwezo wa kukuingia na kufanya anachojisikia. Lakini anajua mtu asiye na hatia ya fungu la kumi katika maisha yake, adui kupata nafasi ya kuharibu mzabibu, upukutishe matunda yake kabla ya wakati, haiwezekani, kwa sababu ni tendo la kiagano. Mungu ameweka makubaliano ya kwamba nitafungua madirisha mbinguni nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka. Hakuna mtu anayeweza kuingia akapinga kusudi la Mungu, agano la Mungu. Na ndio maana shetani atakuzuia usitoe fungu la kumi ili usitembee kwenye agano la mbaraka wa Bwana. Manake hawezi akakuzuia endapo kama Bwana ameachilia, hawezi akazizuia. Atakuzuia wewe usikae kwenye mlango wa baraka, atakuzuia wewe ufarakane na Mungu, lakini hawezi kuzizuia baraka zinazoweza kuachiliwa kupitia kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo huwa siachi kuhubiri hii kwa sababu hata mimi miaka ya nyuma nilishawahi kuwa juu sana nikarudi sifuri kwa kutokutoa fungu la kumi. Ni story ndefu, lakini sitaki kwenda huko leo, nitaisimulia siku nyingine Mungu akinipa kibali. Lakini ninaelewa kimatendo kwa sababu nilishawahi kuwa juu nikaanguka chini, nikatoka chini tena nikanyanyuliwa juu kwa kutii, kwa kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo mtu yoyote, na huwa nalihubiri pasipo kuogopa kupepesa macho, ninahubiri mchana, usiku, wakati wowote. Kwa sababu gani? Ninajua adui ndio penye vita, ndio penye lango la vita. Yaani ukiona adui anapiga maisha ya mtu analeta madeni, anapiga maisha ya mtu analeta stress, anapiga maisha ya mtu analeta magonjwa, imradi tu ale, amepata wapi? Maandiko anasema, nami kwa ajili yenu mtakapotoa fungu la kumi nitamkemea alaye mazao ya mashamba. Unakutana na zile kesi, mtu anasema mimi nikipata hela inapotea, sijajua kwa nini. Nikipata hela ndio magonjwa yanakuja hapo hapo, mtoto atachemka, nitaenda hivi, naenda hospitali, mara lipia dirishani pale kumwona daktari 30,000, ukitoka hapo naenda kapime vipimo 50,000, ukirudi mara kanunue dawa hizi 50,000, mara tena ukirudi unaita Uber inakuchukua inakurudisha nyumbani, hela imeliwa tayari na madumadu na parale na nzige na tunutu, ishachukuliwa. Kwa sababu gani? Ilikuwa hakuna anayemkemea alaye. Kwa hiyo adui amekuwa akiinua matukio ya watu kufilisika, matukio ya watu kuzichukua fedha mikononi mwa watu, kwa sababu zile fedha sio za kiagano. Tengeneza maisha yako yawe ni fedha ya kiagano. Nina ushuhuda mmoja wa mtoto wangu mmoja, wiki kama mbili zilizopita alinifurahisha sana. Yeye amekuwa ni mwaminifu, ana muda mrefu, miaka mingi niko naye, na amekuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi. Wiki kama mbili tatu, wiki mbili tatu amenitumia picha ya nyumba yake, akaniambia mchungaji, akaniambia hii nyumba nimeinunua ni matunda ya kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi, na ni mwaminifu kweli. Kila siku anachokipata lazima atoe fungu la kumi, na amekuwa akiongezeka na kuzidi sana. Na vile Mungu anavyoongea nami juu yake kila siku ananipa maelekezo, ni kwa ajili ya muunganiko wa ile sadaka ya fungu la kumi. Mahali unapotoa sadaka la fungu la kumi, mchungaji huyo lazima apate maelekezo ya kukuatamia. Kwa sababu gani? Sio mission ya mtu binafsi, sio plani yako, ni plani ya Mungu mwenyewe. Kuna maelekezo Mungu huwa anatoa. Sasa uaminifu ulimfanya ameenda, ameenda mpaka sasa amenunua nyumba yake. Anashuhudia kwamba hii nyumba ni kwa ajili ya uaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Ninamuelewa kwa sababu maandiko yanaeleza nguvu iliyopo kwenye kutoa fungu la kumi. Adui hawezi akachukua mzabibu wako akaula, hawezi akapukutisha matunda kabla ya wakati, hawezi, kwa sababu Mungu amesema atafungua madirisha. Halafu akifungua madirisha mbinguni zimwage baraka, anamkemea alaye. Halafu atakapomkemea alaye, mahali unapowekeza pawezi kupukutika. Kwa hiyo adui atakudanganya kwamba usitoe fungu la kumi, na ndio maana mara nyingi huwa anasema fungu la kumi kwa sababu ni vita, hauwezi ukakaa nalo. Yaani fungu la kumi hakikisha unalipata leo, unatuma leo, unaombewa leo.
Ukikaa nalo ukasema nitalikusanya, kama ni wewe wa kupata kidogo kidogo ukasema nitalikusanya, ujue litakupeleka kwenye hatia. Fungu la kumi hata kama ni shilingi 1 itume, itaombewa hiyo moja, kesho itakuwa 100. Kama ni shilingi 100 itume, utaombewa hiyo 100, itakuja kwa 20,000. Fungu la kumi usiseme ya kwamba hili fungu la kumi bwana, siwezi kutuma kwa sababu ni hela ndogo. Ni sio ya kwako. Yaani hata kama ni shilingi 5 sio ya kwako. Hauna nguvu ya kuitumia kwa sababu sio ya kwako, itakuletea shida, itakuingiza kwenye hatia. Kwa sababu fungu la kumi ni kitu cha Mungu, ni maelekezo ya Mungu. Ni kwa mfano mtu akutume saizi aseme naomba ushike hii kitu unipelekee kwa mtu fulani, unishikie shilingi 10,000 unipelekee sehemu fulani umpe mtu fulani. Sio ya kwako, wewe umetumwa tu. Huwezi ukafika njiani ukasema hii 10,000 ni ndogo sana, wacha niitumie kumpa yule mtu, ni ndogo, wacha niitumie. Inakugeuka kwa sababu unakuwa kwenye hatia. Hata kama ni ndogo, sio ya kwako, ni ya Bwana, ni ya mtu aliyekutuma. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye shida. Wengine wameingia kwenye shida kwa kukosa maelekezo. Fungu la kumi lina maelekezo ya kwamba ipeleke mahali ambapo unahudumiwa kiroho. Kama Anza Siku na Bwana ndipo unapohudumiwa kiroho. Kama Pastor Myamba ndio mchungaji wako ambaye anakusaidia kiroho. Mahali ambapo ukiwa na shida ndio unaomba msaada hapo. Mahali ambapo unakuzwa kiroho, hapo ndipo unapopeleka fungu la kumi. Sasa kuna mwingine anaondoka anasema hii fungu la kumi ninaamua niende wapi? Niende nikagawe kwa ombaomba mtaani. Unaweza ukawa unafanya jambo zuri, lakini imradi halina maelekezo hayo, litakubebea hatia. Haijalishi unafanya jambo zuri kiasi gani, lakini sadaka kama haina maelekezo hayo itakupa shida. Kuna mwingine unaweza ukakuta ameahidi ujenzi ama ameahidi kitu fulani, alafu anataka kumshukuru Mungu, anachukua fungu la kumi anachanganya humo, anasema hili fungu la kumi hilo hilo ndio sadaka ya shukrani, alafu hapo hapo ndio ujenzi. Ile sio ya kwako, ile ni ya Mungu. Ukicheza nayo inakupeleka kwenye hatia. Ile huna uwezo wa kuitamkia chochote. Fungu la kumi linabaki ni fungu la kumi, limezibeba baraka zake. Hauna namna ukalidedicate kwenye kitu kingine, kwa sababu hauna mandate nalo, huna uwezo wa kuliamlia. Kwa hiyo fungu la kumi limewaleta watu kwenye shida, lakini fungu la kumi limewatoa watu kwenye shida pia. Ninafanya huduma, ninaona jinsi watu wanavyobarikiwa, lakini ninahudumia watu ambao tupo kwenye maombi kwa ajili ya kurejesha vilivyopotea. Uliza vilipotea lini? Mara alipoacha kutoa fungu la kumi. Adui alivyokuwa wa ajabu sana. Shetani anajua ukiacha kutoa fungu la kumi mara moja, alafu akaanza kutafuna vya kwako, utashtuka, utarudi. Kwa hiyo anachokifanya huwa anakuacha unaendelea, unaendelea mpaka unazoelea na unapotea na unajisahau kwamba shida ni fungu la kumi, kwa sababu mbona hukutoa, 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 ukaendelea kubarikiwa. Lakini kumbe uliachana na Mungu toka siku ya kwanza ulivyoacha kutoa fungu la kumi, alafu ukajikuta umeenda, umeenda, umeenda. Adui ameshakusahulisha kwamba tatizo ni fungu la kumi, anaanza kula. Halafu akila wewe akili ya kurudi kwamba hii ni tatizo, ni fungu la kumi, inakuwa hai make sense kwenye ufahamu wako, kwa sababu unajua mbona fungu la kumi niliacha kutoa mwaka jana, natoka mwaka jana mpaka leo hali ilikuwa nzuri, hichi kitu mbona kimeanza leo, inaonekana ni tatizo la leo. Kumbe tatizo sio la leo, tatizo adui alikuwa anataka akupoteze, ajenge wigo usirudi tena ili akutafune. Sasa huwa naangalia hii mistari, huwa naisoma mara kwa mara na kuwasaidia watu kwenye hali wanazozipitia. Mtu amepoteza mtaji, mtu amepoteza kibali ofisini, amefukuzwa, amejikuta tu alichokuwa nacho amekipoteza, anaanza kujiuliza shida iko wapi? Shida iko kwenye fungu la kumi. Na fungu la kumi una umakini wake inabidi uwe ni umakini mkubwa. Sadaka ni, sijasema haina umuhimu. Sadaka Mungu anaangalia moyo. Anawaambia wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli, anamwambia Musa, wanitolee vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kupenda kutoa, ili napoangalia niangalie mioyo yao, niwabariki, nione upendo wao kwenye vile wanavyovitoa. Na ndio maana kuna mahali Mungu anagombeza, anawaambia ninyi mnachukua sadaka, mnadhani ya kwamba hizo sadaka mnanipa mimi zawadi. Mimi hizo sadaka natumia kuiangalia mioyo yenu, lakini hata hivyo mnavyovitoa ni vya kwangu.
Anasema mbuzi, ng'ombe, kondoo, vyote mnavyovitoa ni vya kwangu. Nina uwezo wa kuvizalisha hata mamilioni nikajitolea sadaka kama ninavitaka vyenyewe, lakini nimevitumia hivyo vitu kwa sadaka. Niangalie mioyo yenu, nimejichagulia sadaka kwa sehemu ya muunganiko na watu wangu. Kwa hiyo unapotoa sadaka ya upendo kwa Mungu unapata muunganiko. Mungu anaangalia moyo wa upendo kwake. Lakini fungu la kumi ni maelekezo, ni maagizo, sio la kwako. Ukilichukua unaingia kwenye hatia, lakini usipotoa sadaka nyingine hauingii kwenye hatia, lakini utapoteza ile thamani yako kwa Mungu na kupokea kutoka kwa Bwana kwa hali ya upendo. Lakini hii ni hali ya kutokuwa na hatia, na ndio maana nataka uone Farisayo yule alivyokuwa anajivuna. Yule Farisayo akawa anajivuna, anasema ya kwamba mimi ninatoa sadaka ya fungu la kumi. Anajivuna kwamba mimi ni mkamilifu, ninatoa sadaka, ninaomba. Yaani anaongea kwamba yeye hana hatia. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 18 mstari ule wa 11 anasema hivi, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Anaongelea sasa ubora wake kiroho, anasema anafunga mara mbili kwa juma. Halafu anasema hivi, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Hayo ni mambo mawili ambaye huyu Farisayo, utaendelea kusoma hapo. Huyu Farisayo anajivunia, anasema kwamba mimi nafunga kwa maana ya ushirika na we Mungu. Alafu kwenye hatia sina hatia kwa sababu ninatoa fungu la kumi, ninatoa zaka kwenye mapato yangu yote. Kwa nini huyu Farisayo anaenda kwa Mungu kwa kujivuna ukamilifu wake kwenye kutoa zaka kwenye mapato yake yote? Kwa sababu Farisayo hawa watu ni watu wenye elimu, ni watu wenye elimu ya maandiko. Mafarisayo, Farisayo ni cheo cha mtu ambaye amesoma, anayaelewa maandiko. Sasa moja ya kujivuna kwao, wanajua nguvu iliyopo kwenye fungu la kumi. Kwa hiyo anajua fungu la kumi linampeleka mtu kwenye hatia. Kwa hiyo alipoenda mbele za Mungu akasema, Mungu, kama ushirika na wewe ninafunga mara mbili kwa juma. Anaongelea kwa habari ya ushirika na Mungu. Alafu anasema kama hatia, sina hatia kwa sababu ninatoa zaka kwenye mapato yangu yote. Sasa angalia kitu muhimu sana. Kumbe kuto kutoa zaka kwenye mapato yako yote kuna kupelekea kuwa na hatia. Na ndio maana tunapoomba maombi kama ya leo, siku ya toba tuliokuwa tukiyafanya, unaomba toba kwamba mtu asiwe na hatia mbele za Mungu ili Mungu aweze kukaa katikati yake. Lakini unaona hapa maandiko yanasema hivi, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Alafu anasema hivi, mnanirudia kwa namna gani? Kwa kutoa zaka. Manake hiyo mmeniibia na mmeingia kwenye mafarakano na mimi. Na ndio maana ninapata shida sana na ninakuwa na ugumu sana wa kumwombea mtu kabla hajapatana na Mungu, kwa sababu sio mimi nayebariki. Mimi ni kama tu mtumwa wa Bwana, mimi ni kama mwakilishi na wakili wa siri za ufalme, mimi ni kama ni chombo ninayetumika, lakini yupo anayenitumia, yupo mwenye mafuta yake, yupo mwenye baraka zake, yupo yeye ndo anayeamua kubariki wewe. Lakini lazima kuwe kuna mahusiano kati yako wewe na yeye anayenitumia. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana mtu akija, nikisikiliza kesi, cha kwanza huwa naangalia hiyo kesi katika ulimwengu wa roho haijabeba hatia, kwamba hauna hatia. Kama hauna hatia, hapo napata nguvu ya kumwambia Mungu, ninaomba usikie hii kesi. Lakini kama unayo hatia, inakuwa ni ngumu sana kwenda mbele za Baba mpaka wewe na Baba mpatane, ile hatia iondoke. Sasa kwa ajili ya muda nitaendelea tena kufundisha somo hili la fungu la kumi, na Mungu akinipa neema nitafundisha tena kwa habari ya sadaka. Lakini nataka asubuhi ya leo nikuache sasa uendelee na mambo mengine. Najua unajiandaa kwenda kazini ama kwenye biashara yako. Ninajua portion hiyo umeipokea na Bwana amekusemesha. Ninataka niombe, nitamke neno la baraka unapoenda kazini. Nitamke neno la baraka unapoenda kuanza kazi yako na kuianza shughuli yako zote unazozifanya siku ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa kuwa umesema na maisha yetu.
Asante kwa kuwa umetusemesha, e Mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa neema ambayo umeamua kuiachilia kwa watoto wako, kuwapa ufahamu kwa namna ambayo wanaweza wakazibeba baraka za kwenye kiti chako cha enzi unazozifungua kupitia madirisha ya mbinguni na kumwaga kwa watu wako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa maana umewafungulia masikio ya rohoni watoto wako wasikie na waelewe. Umewapa neema ya kuyaelewa maandiko hata waweze kusimama katika mstari usio na hatia. Baba, ninaomba adui ajapotaka kufanya upotoshaji wa aina yoyote asifanikiwe. Adui ajapotaka kumdanganya ndugu huyu kwa namna yoyote asifanikiwe. Adui anayeletaga ucheleweshwaji ya kwamba nitatuma baadaye fungu la kumi, nitatuma kesho, ili amdanganye na kuleta tukio la kuichukua ile hela kuipeleka kwenye matatizo, asifanikiwe. Katika jina la Yesu, adui asifanikiwe. Roho Mtakatifu, asante kwa yule ambaye Mungu aliye hai umempa neema ya kuelewa maandiko. Ewe Bwana, ninaomba asirudi nyuma, asonge mbele. Ninayafuta mahubiri ya nguvu za giza ndani ya mioyo ya watoto wako. Ninayafuta mahubiri ya uharibifu na upotofu ambayo adui anayaweka kupitia tafakari za uharibifu ndani ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Mungu wangu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza ukasema na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.